Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa hivi ndivyo misukule inavyofanya kazi za watu mijini. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Sasa hili zoezi lina kitu kimoja cha ajabu. Wamiliki ndio wanaojua kwamba yupo na msukule anaitia wateja. Lakini kuna wauzaji ambao huwa wajui kama anauza akisaidiwa na misukule. Ila kwa wale wauzaji ambao watataka kujua kuwa ndani ya duka analofanyia kazi kuna misukule, atatakiwa kuangalia dalili hizi. Moja, mara nyingi akiwa ndani ya duka atakuwa na hisi kama kuna mtu anatembea. Akishtuka anakuta hali ya utulivu. Mbili, wakati mwingine akiwa amekaa atahisi damu zikimsisimka mwilini na nywele zikichachamaa. Hapo ina maana msukule umemfuata na kusimama nyuma yake. Kisha unamdhihaki kwa kumng'ong'a. Tatu, akitoka kwenda chooni, akirudi na kuchunguza sana ndani ya duka, ataona kuna mabadiliko. Lakini haya mabadiliko yanataka kutumia akili sana kuyabaini. Mara nyingi mabadiliko haya ni mfano, gazeti liliwekwa likiwa limekunjwa ukurasa wa kwanza upo kwa ndani, lakini litakutwa ukurasa wa mwisho ndio uko kwa ndani, wa kwanza upo nje. Nne, ndani ya duka ikipulizwa pafyumu aina yoyote, hata uchomwe udi, harufu yake haikai hata dakika 5. Wengi wamekuwa wakiamini pafyumu hiyo si nzuri, lakini ukweli ni kwamba ni kwa sababu ya misukule. Wao humaliza harufu yoyote nzuri kwa uwepo wao tu. Uzuri ni kwamba misukule inayowekwa ndani ya maduka hushindwa kuzuia kuibwa kwa pesa. Mfano, mmiliki wa duka amemwajiri kijana kuuza. Halafu kijana huyo akawa anaiba pesa za mauzo. Msukule hata ukiona, hautakuwa na uwezo wa kuzuia huo wizi. Basi nilipomaliza kula nilimpa bakuli yule aliyeniletea chakula, akapokea kisha kaondoka zake, huku akimng'ong'a yule muuzaji ambaye naye hakuwa na hili wala lile. Niliokota kipande cha karatasi nikajifuta mikono kisha nikakiachia. Kikaanguka chini. Yule muuzaji alishtuka kwa karatasi hiyo kuanguka, lakini hakufanya kitu, akaangalia juu kwenye feni. Akaamini ndilo lilisababisha kuanguka kwa karatasi hiyo, lakini hakutaka kujua kilianguka kutokea wapi. Nilikwenda kukaa pembeni kidogo jirani na mlango wa kutoka kwa uani ili nipumzike kabla ya kuanza tena kazi ya kuita wateja. Baada ya muda nilisimama nikaanza tena kuita kwa staili ile ile ya kuinua mikono na kufanya ishara ya kuita ambayo kila mmoja wenu anaijua. Nilifanya shughuli hiyo hadi saa 12 jioni alipokuja yule mzee kunichukua. Huyu mzee nilivyomjua alikuwa wakala, yani kazi yake kubwa ni kuwafanya misukule kwa wenye maduka wanaohitaji kwa malipo maalum ya pesa za kawaida. Hii ipo hata sasa. Wapo wamiliki wa maduka ambao hawana misukule. Kwa hiyo wanatafuta watu wanaomiliki misukule na kuongea nao. Kisha wakishapatana ndio inakuwa kama vile. Hata hivyo, mmiliki wa duka anatakiwa uwe mtu wake wa karibu ndio awe msukule. Hii huleta faida kubwa kama una biashara kuliko kutumia misukule ya kukodi. Kisheria na maanisha mfumo wa kuwa mtu wa karibu ili awe msukule. Inatakiwa unayemuua awe yule aliyekukaa sana moyoni. Kama ni watoto, unatakiwa uchague unayempenda kuliko wote. Ama mke wako, ama mume wako, baba au mama. Basi nje ya duka nilikuta misukule wengine kama 9 hivi, wakiwemo ambao tuko wote kule kambini.
Mnaweza kujiuliza nilijuaje wale ni misukule baada tu ya kutoka kwenye duka. Ni kwamba hakuna msukule unaovaa nguo tofauti na shuka jeupe kwa kujifunga lubega. Pia mashuka hayo huwa machafu sana kwa mwonekano. Kingine, misukule ni mieusi kutokana na kuishi katika mazingira machafu, kutopaka mafuta na kutegemea uji ambao ni mchanganyiko wa unga na maji tu bila kupitia jikoni. Nywele za misukule lazima ziwe ndefu na za kujisokota, kwa sababu baada ya kuoga hakuna kuchana. Unadhani hapo nini kitafuata? Basi tuliondoka wote, lakini sikwenda moja kwa moja kambini, kwani yule mzee aliwapitia misukule wengine ambao nao aliwatawanya katika maduka mbalimbali. Kuna sehemu tulipita nikamwona mzee mmoja jirani na nyumbani kwangu ninamfahamu. Nikawaambia wenzangu kwa ishara kwamba namjua yule, wakakataa. Nikaminya vidole viwili vya mkono wa kulia kisha nikavibetua vikalia ta. Mzee yule alishtuka na kugeuka kuangalia tulipokuwa tumesimama sisi. Kule kugeuka nikawaambia wenzangu mmeona, kwa ishara ya mikono, wakaamini. Tulitoka eneo lile na kwenda kuwapitia misukule wengine waliokuwa sehemu mbalimbali za katikati ya jiji. Si rahisi kuamini kuwa wapo misukule waliokuwa kando kando ya bahari ya Hindi, maeneo ya posta ya zamani, wakifanya shughuli mbalimbali za kijamii. Walipochukuliwa wote tulirudishwa kwenye maskani yetu. Hapa nataka kusema kwamba katikati ya jiji kuna misukule wengi ambao wapo kwa ajili ya kufanya kazi za watu, hasa hasa biashara ndogo ndogo kama kuuza maji, juisi, vocha na pipi ambazo ni za kubeba mkononi. Unaweza ukawa umeshanunua bidhaa kwa hawa misukule lakini bila kujijua mwenyewe. Ila kwa ishara ambazo ziko hapa utajua kuwa siku moja uliwahi kumuungisha msukule. Ukiachilia mbali na ile dalili ya misukule wanauza kahawa, hawa wana ishara au dalili nyingine kabisa. Ukiwa kwa miguu au kwenye basi, huja mpaka dirishani na kukukimbizia boksi lenye bidhaa. Lakini sasa kama umewahi kuona kwa mwenzako au wewe mwenyewe kushuhudia unanunua kitu, halafu ukisharudishiwa chenji mbele ya safari unakuwa hujui ilipo, ujue ulifanya biashara na msukule. Pia misukule hawa wana tabia ya kuonesha ufundi mkubwa wa wapo kazini, kwani linaweza kuja gari nyuma kwa mwendo kasi, ukajua anagongwa, lakini atakavyolikwepa wewe mwenyewe hutaamini. Kifupi, wawapo kazini wamekuwa ni wakupitia au kuashiria ajali ajali tu. Mara waruke na kukwepa pikipiki, mara wapigiwa honi na madereva wanaokimbiza magari. Lakini cha ajabu sasa, hakuna dereva atakayewapigia honi kisha akachanganya na kutukana matusi kama watu wengine wa kawaida. Basi usiku wa siku hiyo ulikuwa wa kipekee, kwani tukiwa tumelala alikuja mwanaume mmoja na kutuamsha. Kisha akasema kuwa kila aliye na kucha hatakiwi kuzikata, kwani imebainika kwamba wapo wanaokata kucha kwa kutumia meno. Kumbe bwana, kila mtu duniani ana kazi yake na ujuzi wa kitu anachokijua yeye. Ni kwamba misukule huwa haitakiwi kuwa na kucha fupi, kwani zinawapa uwezo na ujuaji. Yaani msukule unapokuwa na kucha fupi, unaweza kutoroka kutoka kwa bosi wake au bosi wake anaweza kukosa uwezo wa kumcontrol. Ndiyo maana sifa kubwa ya msukule ni kuwa na kucha ndefu sana, zinazokaribia njiti ya kiberiti. Basi yule mtu akatutaka wote tusimame ili kukaguliwa kila mkono na kucha zake. Mimi nilibahatika, kwani licha kutokatwa na ndimi, lakini pia kucha zangu sikuwahi kuzikata iwe kwa meno au kwa njia nyingine yoyote. Sasa nikawa najiuliza, wale watakaokutwa na kucha fupi kwamba wamezikata watachukuliwa hatua gani? Nikasema moyoni, ngoja nitaona hapo hapo.
Na baada ya ukaguzi kumkuta msukule wa 7 wa 8 akabainika amekuwa kikata kucha kwa meno. Akachukuliwa na kupelekwa mahali pengine. Mpaka zoezi linakwisha, misukule waliobainika kukata kucha walikuwa 4 tu. Wote walipelekwa kwenye chumba kimoja. Lakini hatukujua walichotendewa huko zaidi ya sisi kuamriwa tulale ili tuwahi kuamka eti kuna safari ya kwenda Kariakoo. Ilikuwa asubuhi ya saa 2:30 ndipo tulipoanza safari ya kwenda Kariakoo. Mkuu wa msafara wetu alikuwa mbele kama kawaida, huku kila wakati akisimama pembeni na kuangalia usalama wetu. Kabla sijaendelea mbele ya safari, niseme ambalo sikuwahi kulifanyia kazi hata siku moja. Mpaka leo sijajua kama ni mimi tu au hata misukule wenzangu. Ni kwamba nilikuwa nawaza nyumbani kwangu kama kawaida. Namuwaza mke wangu, namuwaza na mwanangu. Lakini linapofika suala la hisia za kimapenzi sikuwa nazo hata chembe. Nadhani ni eneo ambalo wachukuaji wa misukule hukimbilia kulifanyia kazi kwa sababu za kuogopa mimba, maana tulikuwa wanawake kwa wanaume, na kama sikuidhibiti hali hiyo, kuna watoto wangekuwa wanazaliwa na misukule. Sijui ingekuwa vipi, maana kwenye maskani tulikuwa tunalala bila kujali mwanamke wapi, mwanaume wapi. Kariakoo tulifikia kwenye eneo fulani, tulisimama kwa dakika 10 na mkuu wetu. Kwenye saa 3 akaja mzee mmoja wa Kiarabu akaongea na mkuu wetu. Kisha akaja kutuangalia sisi kama anayetukagua, ili kujua kama tunaweza kukifanya alichotuitia au la. Lakini hawa ni wengi, mimi nataka nusu yake tu, alisema yule Mwarabu. Na pale tulikuwa kama 15 hivi. Sasa wengine nitawapeleka wapi muda huu? Wenza wengine kule wameshapangiwa majukumu, alisema mkuu wetu. Ongea na Kasim, yeye anataka pia, yule Mwarabu alimwambia mkuu wetu. Nikajua kumbe wanafahamiana sana, kwani isingekuwa rahisi amtaje Kasim kama hawakuwa wakijuana kwa undani. Pale pale mkuu alisimama wima akanyosha mikono juu. Kufumba na kufumbua, mwanaume mwingine Mwarabu pia alisimama mbele yake, wakawa wanazungumza. Basi haina shida, hawa watakaobaki nitawachukua mimi, yule Mwarabu alisema. Mimi niliamini ndiye Kasim aliyetajwa na yule Mwarabu wa kwanza. Baada ya kusema hivyo, mkuu alisimama wima tena na kunyosha mikono kama mwanzo. Kufumba na kufumbua, yule mtu akafutika. Yule Mwarabu wa kwanza akamfuata mkuu na kumwambia, nawataka sasa. Mkuu wetu akaanza kutubagua kwa idadi, kila aliyemgusa bega alitakiwa kusimama pembeni mpaka kukawa na makundi mawili. Kundi moja likabaki kwa yule Mwarabu, jingine nikiwemo mimi. Tuliondoka na mkuu hadi maeneo mengine ya jiji la Dar es Salaam, ambako tuliingia kwenye jumba moja kubwa ambalo ndani yake mlikuwa na watu wanakata makaratasi kutoka ukubwa uliokuwepo na kuwa vipande vidogo vidogo. Wale watu walipotuona waliacha shughuli yao na kisha wakatupokea na mkuu wetu. Walionekana si misukule, sasa sijui walituonaje sisi. Lakini nilichoamini walikuwa wachawi, kama ambavyo nimekuwa nikisema mara kwa mara kwamba wao ndio wenye uwezo wa kuona na kutambua misukule. Basi tulikalishwa kwenye mikeka, kisha mmoja wao akaondoka na kuingia mlango mwingine. Baada ya muda akarudi na kuambia wenzake waendelee na kazi, na yeye pia akaendelea na kazi. Mara kule kwenye mlango alioingia na kutoka yule mtu mmoja, akatoka yule Mwarabu aliyeongea na mkuu kwa kufanya tukio la kufumba na kufumbua. Alipofika pale tulipokuwa sisi na mkuu wetu, Akatunyoshea mkono wa ishara ya salamu na sisi tukafanya hivyo hivyo kwake. Akamshika mkono mkuu wetu na kumvutia pembeni. Nadhani lengo lao lilikuwa kuongea ila sisi tusisikie au kujua kitu. Walitumia muda mrefu, nadhani kama nusu saa nzima. Na walionyesha dalili za kutoelewa na mambo fulani fulani, kwani nyuso zao zilionesha ni watu waliokuwa wakipingana sana. Mwisho wa yote walishikana mkono wakaja tulipo, mkuu akatuamuru tusimame, tukatii amri hiyo. Akatupa ishara ya kumfuata, tukatoka naye na kushika njia kuelekea baharini ambako tulikwenda kuingia kwenye chombo kimoja kama meli. Lakini kusema ukweli haikuwa meli. Hapo ilikuwa safari ya kwenda Zanzibar. Tulikaa ndani ya kile chombo kwa nusu saa, kisha kikaondoka kuelekea Zanzibar. Sisi misukule tulikuwa 8. Wenzetu 7 walichukuliwa na yule Mwarabu wa kwanza kabisa. Tukiwa tunaanza kuipotea Dar es Salaam. Nakumbuka hapo sehemu tuliokuwa tunaiona kwa mbali ni kiwanda kimoja, hasa bomba lake la kutolea moshi. Mara kile chombo kikazima injini zote. Tukaanza kupiga kelele. Lakini mara kikawaka chenyewe na safari ikapamba moto. Sasa hapa nataka kusema jambo kwamba mara nyingi vyombo vya usafiri majini vinapopata ajali watu hudai sababu ni uzito kupita kiasi. Kwa siku hiyo haikuwa hivyo, lakini ukweli ni huo. Wasichokijua watu ni kwamba vyombo vingi vya usafiri majini huzidiwa uzito na misukule. Huwa inatokea misukule 150 inapanda meli moja ambayo uzani wake kwa abiria ulishatosha. Sasa kama meli ilikuwa na abiria waliotosha, ukiongeza 150 ambao hawakutakiwa kuwepo, hapo ajali inaweza kutokea. Kingine ni kwamba unakuta meli imeshajaa abiria wa kutosha, lakini mtu mmoja ana misukule 200 na magunia yasiyoweza kuonekana kwa macho 300. Lakini nayo lazima ivuke maji, hapo pia ajali inaweza kutokea. Ukitaka kujua meli uliyopanda imepakiza abiria wa siri ambao ni misukule. Hasa kwa manahodha, kwanza wataona chombo kinakuwa kizito sana siku hiyo. Pili, hali ya hewa ndani ya meli inakuwa nzito. Kama ni joto linakuwa zaidi ya kawaida. Aidha, baada ya kutua bandarini inaweza kupita hata dakika 5, hakuna abiria hata mmoja aliyeshuka. Wengi wakijishughulisha na kutafuta mizigo yao, ujue hapo misukule ndio wameanza kushuka na mizigo yao kwanza. Kama wewe ni abiria wa kupanda basi mara kwa mara, kuna siku umewahi kuwa ndani ya basi, kwenye kiti chako ukawa umekaa wewe tu. Lakini kila basi likisimama, abiria wakiingia, wanapita kwenda kukaa viti vingine. Hapo ujue umekaa na kiumbe, pengine msukule au chochote kingine. Kuna wakati inatokea anaingia abiria na kuja kukaa, ujue kiumbe uliyekaa naye ameshuka. Pengine kituo hicho hicho alichopandia huyo abiria au cha nyuma yake. Basi tulifika Zanzibar na kupokelewa na mwenyeji wa mkuu wetu, jina na mfahamu lakini na muhifadhi. Huyu anamiliki biashara ya nguo kwa ujumla. Yeye huagizia Uarabuni, kisha anauza kwa wateja wake wakubwa wa Tanzania bara na visiwani. Sasa kumbe sababu ya safari yetu ilikuwa sisi kufanya kazi ya kubeba mizigo kutoka bandarini kupeleka nyumbani kwake, ambako kuna godauni kubwa la kuhifadhia kabla kuisambaza na mengine kupeleka dukani kwake. Hii kazi ndiyo ambayo ilitaka kunitoa roho mimi, na ndiyo sababu ya kukwepa mtego mkubwa wa kuwa msukule. Lakini kama sivyo, huenda hadi leo hii ningekuwa msukule natumikia mambo yao kwa njia zote zile. Unatokea wapi wewe? Yule mwenyeji wa kule aliniuliza kwa ghafla na bila kutegemea, kwani sikujua ni kwa nini alinianza mimi.
ambaye nilikuwa nimezibwa na wenzangu mbalimbali. Nilitaka kumjibu kwa sauti, lakini ile napanua kinywa tu nikashtuka. Nikampa ishara ya amuulize mkuu wetu. Akamfuata mwingine akamuuliza hivyo hivyo, naye akampa ishara kama ya kwangu huku akigeuka kumwangalia mkuu. Akanirudia mimi. Akanifuata mpaka sikioni akanihemea kwa nguvu. Nikashtuka sana. Nikamsukuma akataka kuanguka. Mkuu akanifuata kwa hasira sana huku ameinua mkono juu na kuweka ngumi tayari kwa kunipiga huku akisema, "Leo ndio mwisho wa wewe. Nipige uone kazi." Nilijikuta nikisema hivyo. Mkuu akashtuka sana kusikia nimetoa sauti. Akakimbia akituacha wenyewe pale. Kuona vile mimi pia nikaanza kukimbia huku nikiwaambia misukule wenzangu kwa sauti kuwa ni nafasi yetu ya kuwa huru, nao wakaanza kutimua mbio. Mimi nilikimbia mpaka kwenye jengo moja ambalo nje kuna bustani kubwa, lakini hapaishi watu. Pembeni ya bustani palikuwa na bomba la maji, nikaenda kukaa pembeni ya bomba hilo huku nikihema kwa kasi. Mara mzee mmoja alikuja na kunikuta pale. Akashtuka kwa hali niliyokuwa nayo na kuniuliza kulikoni. Nilimsimulia kila kitu. Nikamwambia ilivyotokea hadi kifo changu na maisha yangu nikiwa katika misukule. Yule mzee alinichukua akanipeleka kwake huku njiani, akiwaambia watu mimi ni mgonjwa ameniokota, wengine walimpa pole. Nilikaa kwa yule mzee kwa muda wa siku 3. Akaninunulia nguo, akanipeleka hospitali. Siku hiyo ya tatu akanipandisha boti kurudi Dar es Salaam, huku akiniambia nimshukuru Mungu kwa bahati niliyoipata, yaani ya kuishi katikati ya misukule huku nikiwa sijakatwa ulimi. Kwani ningekatwa nisingekuwa na uwezo wa kuonekana kirahisi na kurudi duniani. Basi nilitua Dar es Salaam saa 12:30 jioni. Nakumbuka ilikuwa siku ya Alhamis. Nikapanda daladala hadi nyumbani kwangu ambapo wakati kigizagiza kinaingia. Nikasimama nje ya mlango na kubisha hodi, akaja mke wangu. Kwanza alianguka na kupoteza fahamu. Ikabidi nimbebe hadi chumbani ambako nilimweka kwenye kitanda na kuanza kumpepea. Alipopata fahamu akataka kupiga kelele, nikamshika na kumzuia. Nilimueleza kwa upole hali ilivyonitokea mwanzo mwisho na jinsi nilivyookotwa Zanzibar baada ya mkuu wa misukule kushtukia maisha yangu ya kuwa na wao bila kukatwa ulimi. Awali mke wangu alionyesha dalili ya kutoniamini. Akaniomba akamwite mjumbe. Mjumbe alikuja akiwa ameongozana na wazee watatu na vijana wanne. Walionyesha dalili za kuja kwa shari. Waliniuliza maswali mengi na kwa muda mrefu hadi wakaanza kukubaliana na mimi. Lakini mjumbe akamuuliza mke wangu, "Wewe mama, si ulisema tangu kifo cha mumeo ulikuwa unahangaika kwa waganga ili mumeo arudi?" Mke wangu akamjibu, ndiyo mzee. Mjumbe akamuuliza, "Sasa ulitaka arudi kwa njia gani?" Mke wangu akaja kunikumbatia. Wale watu wakakaa sana na mimi wakiniuliza mambo mbalimbali kuhusu misukule. Mwisho wake waliondoka wakisema watarudi asubuhi. Na huo ndio mwisho wa maisha ya mimi kuwa msukule. Bahati yangu ilikuwa moja tu, kutokatwa ulimi. Lakini ukweli kuna viumbe wa aina hii mijini wanafanya kazi mbalimbali za watu ila hawaonekani. Lakini Mungu mweza wa yote anahifadhi dhambi zao. Na huu ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.